Mapenzi ya mwisho wa moyo, sehemu ya kwanza. Hadithi ya mapenzi, drama, usaliti na vichekesho. Juma alikuwa kijana wa kawaida kutoka maeneo ya Tandale, lakini moyo wake haukuwa wa kawaida. Alikuwa na tabia ya kucheka hata wakati wa shida, kitu kilichomfanya ajulikane sana mtaani. Kila siku asubuhi alikuwa akienda kazini kwenye gereji dogo aliyokuwa akiifanyia kazi, huku akiwachangamsha wateja kwa utani wake. Siku moja maisha yake yalibadilika ghafla. Alikuwa akirekebisha pikipiki ya mteja, mikono yake ikiwa imejaa mafuta, wakati gari moja jeupe la kifahari lilisimama mbele ya gereji. Mlango ukafunguka taratibu. Akatoka msichana mmoja mrembo sana, mwenye muonekano wa kifahari, akavaa miwani ya jua. Juma akabaki ameduaa. Hii ni gereji au sinema? Alijisemea kimoyomoyo. Msichana huyo alikuwa Amina. Amina alikuja na tatizo dogo tu la gari lake, lakini tatizo kubwa lilikuwa macho ya Juma yaliyokuwa yamemkwama kwake. Juma akajaribu kujifanya serious. "Karibu dada, gari lina shida gani?" Amina akajibu kwa sauti ya upole, "Lina sauti ya ajabu, kama mtu analalamika ndani ya engine." Juma akacheka. "Hiyo si engine tena, hiyo ni roho imeingia." Amina akashindwa kujizuia, akacheka kwa nguvu. Hapo ndipo mapenzi yao yalipoanza bila wao kujua. Siku zilizofuata, Amina alianza kuja gereji mara kwa mara, hata kama gari halina shida. Wafanyakazi wenzake Juma wakaanza kumtania. "We Juma, hii si kazi tena, hii ni love project." Juma alikuwa anajifanya hajali, lakini moyoni alikuwa ameshaanguka vibaya. Baada ya wiki kadhaa, Juma akapata ujasiri. "Amina, unajua nini? Gari lako lina tatizo kubwa." Amina akashangaa. "Tatizo gani?" Juma akasema kwa tabasamu, "Linahitaji kuendeshwa na mimi ili lisikukosee tena." Amina akacheka hadi machozi akamtoka. Lakini ndani ya kicheko hicho kulikuwa na hisia za kweli. Walianza kutoka pamoja. Mara ya kwanza walikwenda ufukweni. Jua lilikuwa linazama, upepo mwanana ukivuma. Amina akasema taratibu, "Juma, wewe ni tofauti na wanaume wengine." Juma akajibu kwa tabasamu, "Na wewe ni tofauti na wanawake wote, hata gari lako linaongea." Wote wakacheka. Lakini hawakujua kuwa kuna mtu alikuwa akiwaangalia kwa mbali. Mwanaume mmoja tajiri mwenye suti kali na uso wa hasira, Mr. Khalid. Huyu alikuwa mfanyabiashara mkubwa na pia alikuwa na mpango wa kumwoa Amina, lakini Amina hakuwahi kumpenda. Na sasa alipomwona akiwa na Juma, moyo wake ulijaa wivu na hasira kali. Huyu kijana maskini anathubutu kuchukua kile ambacho ni changu. Hapo ndipo vita ya mapenzi ilipoanza. Wakati huo huo, rafiki wa karibu wa Amina aitwaye Zuena alikuwa na siri nzito moyoni. Alikuwa anamchukia Amina kwa siri, kwa sababu Zuena naye alikuwa akimpenda Juma, lakini Juma hakuwahi kumwona hivyo. Siku moja Zuena alimwambia Amina, "Wewe una uhakika na huyo Juma au anakutumia tu?" Amina akasema kwa ujasiri, "Juma si kama wengine." Zuena akatabasamu kwa hila, tutakuja kuona." Usiku huo Zuena alimtumia ujumbe kwa namba mpya, "Ninakupenda lakini siwezi kujitambulisha." Juma akashangaa, hii ni nini tena? Alijibu, "Wewe ni nani?" Lakini ujumbe ukawa mwanzo wa mkanganyiko mkubwa. Wakati huo huo, Mr. Khalid alikuwa ameshapanga mchezo wake. Aliwaita watu wake akasema, "Nataka huyo Juma apotee kwenye maisha ya Amina kwa gharama yoyote." Na hapo hadithi ikaanza kuwa hatari zaidi. Mwisho wa part 1. Kama hii imekukamata vizuri, na nina uhakika imekukamata, niambie, endelea part 2. Nitakuja na usaliti mkubwa, mtego wa Zuena, mpango hatari wa tajiri na drama kali zaidi.